Mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, karibu katika kipindi cha Sifa. Tunakujia moja kwa moja toka shule ya Waadventista wa Sabato, shule ya Nyanchwa. Nina kwaya mbili hapa siku hii ya leo, watakuwa wanatubariki na nyimbo zao. Kwa hivyo nakuomba kwamba uketi kitako, unaruhusiwa kuchukua simu na kuwapa mwaliko wapendao, kuambia kwamba kipindi cha Sifa kimeanza sasa hivi, na mie sitapoteza wakati, kwani nitawapa ruksa ili waweze kutubariki na nyimbo zao, lakini masaa ya baadaye kidogo nitakuwa ninarudi hapa tuweze kusemezana na wao. Kwa hivyo usiende mbali, manake hapa shughuli yetu ni uimbaji na kumsifu Mwenyezi Mungu, na pia tutasemezana kidogo tuweze kujua kazi hii ya mziki ina changamoto zipi, mibaraka aina gani inatujia. Kwa hivyo naomba kwamba wewe keti pale, mimi napoondoka kuwapa nafasi waweze kukubariki na nyimbo zao. Usiende mbali.
Baulera karandia bwanchani no mulembe. Baulera karandia bwanchani no mulembe. Oyorabe no bwanchani takobaneke irianda soko gechoyo mwabo. Baulera karandia bwanchani no mulembe. Baulera karandia bwanchani no mulembe. Oyorabe no bwanchani takobaneke irianda soko gechoyo mwabo. Onda kwane menwa eminwa ya mwanyabantu. Onda kwane menwa eminwa ya mwanyabantu. Onye tindi no bwanchani inje tindi gento kende netaye kona kuga. Onda kwane menwa eminwa ya mwanyabantu. Onda kwane menwa eminwa ya mwanyabantu. Onye tindi no bwanchani inje tindi gento kende netaye kona kuga. Monto karatebe namwanchete Nyasaye. Monto karatebe namwanchete Nyasaye. Onyogeche toyo mwabo tamumanyeti Nyasaye. Nyasaye nobwanchani. Monto karatebe namwanchete Nyasaye. Monto karatebe namwanchete Nyasaye. Onyogeche toyo mwabo tamumanyeti Nyasaye. Nyasaye nobwanchani. Onda kwane menwa eminwa ya mwanyabantu. Onda kwane menwa eminwa ya mwanyabantu. Onye tindi no bwanchani inje tindi gento kende netaye kona kuga. Onda kwane menwa eminwa ya mwanyabantu. Onda kwane menwa eminwa ya mwanyabantu. Onye tindi no bwanchani inje tindi gento kende netaye kona kuga. Naki mora mwanche motanje kyabamino. Naki mora mwanche motanje kyabamino. Moroche nena maisoti mokonyara wancha Nyasaye wemeganda. Naki mora mwanche motanje kyabamino. Naki mora mwanche motanje kyabamino. Moroche nena maisoti mokonyara wancha Nyasaye wemeganda. Onda kwane menwa eminwa ya mwanyabantu. Onda kwane menwa eminwa ya mwanyabantu. Onye tindi no wanchani inje tindi gento kende netaye kona kuga. Onda kwane menwa eminwa ya mwanyabantu. Onda kwane menwa eminwa ya mwanyabantu. Onye tindi no wanchani inje tindi gento kende netaye kona kuga. Onda kwane menwa eminwa ya mwanyabantu. Onda kwane menwa eminwa ya mwanyabantu. Onye tindi no wanchani inje tindi gento kende netaye kona kuga. Engereria omonene Yesu, kerwe keng'wanso Kianda. Erakarere getamba gegatandoka arakabere. Ekero keria gechinsa kianda. Erakarere getamba gegatandoka arakabere. Obuire obokire. Ero buire bibe byesongendire boye igoro. Obuire ero bokire. Ero buire bibe byesongendire boye igoro. Ere Pilato eragakana inche tindochiokomocha kwaye erakoreto omwana o Nyasaye. Ere Pilato eragakana inche tindochiokomocha kwaye erakoreto omwana o Nyasaye. Obuire obokire. Ero buire bibe byesongendire boye igoro. Obuire ero bokire. Ero buire bibe byesongendire boye igoro. Obuire ero bokire. Ero buire bibe byesongendire boye igoro.
Usiku waendelea, mchana umekaribia. Tuvae silaha zetu, tupambane na shetani nazo nguvu za giza. Usiku waendelea, mchana umekaribia. Tuvae silaha zetu, tupambane na shetani nazo nguvu za giza. Nimewapa mamlaka mimi, angalieni na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, iweni na busara kama nyoka. Jihadharini na wanadamu, muweni wapole kama ua. Mapepo hayana nguvu tena kwenu, nipo nanyi hadi mwisho wa dahari. Nimewapa mamlaka mimi, angalieni na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, iweni na busara kama nyoka. Jihadharini na wanadamu, muweni wapole kama ua. Mapepo hayana nguvu tena kwenu, nipo nanyi hadi mwisho wa dahari. Vumilieni hadi mwisho, tuliza tulia kwake Yesu. Machungu mnayopata kitambo yataisha, mbinguni tumlaki. Vumilieni hadi mwisho, tuliza tulia kwake Yesu. Machungu mnayopata kitambo yataisha, mbinguni tumlaki. Nimewapa mamlaka mimi, angalieni na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, iweni na busara kama nyoka. Jihadharini na wanadamu, muweni wapole kama ua. Mapepo hayana nguvu tena kwenu, nipo nanyi hadi mwisho wa dahari. Nimewapa mamlaka mimi, angalieni na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, iweni na busara kama nyoka. Jihadharini na wanadamu, muweni wapole kama ua.
Mwitu, iweni na busara kama nyoka. Jihadharini na wanadamu, muweni wapole kama hua. Mapepo hayana nguvu tena kwenu, ipo nanyi hadi mwisho wa dahari. Nimewapa mamlaka mimi, angalieni na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, iweni na busara kama nyoka. Jihadharini na wanadamu, muweni wapole kama ua. Mapepo hayana nguvu tena kwenu, nipo nanyi hadi mwisho wa dahari. Nimewapa mamlaka mimi, angalieni na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, iweni na busara kama nyoka. Jihadharini na wanadamu, muweni wapole kama ua. Mapepo hayana nguvu tena kwenu, nipo nanyi hadi mwisho wa dahari. Japo ni machungu mno yatufanya tusononeke mioyoni, wenzetu tulowapenda wametoweka miongoni mwetu. Jambo hili gumu kulikubali, mekuwa balaa. E Bwana, ingilia kati, utufariji, utupe rehema. Sisi ni wana wako, twakuhitaji wakati huu.
Walofiwa
Bwana tatenda mapenzi yake.
Mayatima nanyi
Vumilieni haya ya muda tu, na wajane pia, Baba Muumba, mchumba wenu, na sisi wa Kristo tuwaombe kwa Baba awatimizie, watimizie. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Haya yote yakizuka, tujue mwisho wa dunia karibu. Vilio kila kona, twavisikia pande zote. Tuwanyonge Baba, imani yetu yadidimia. Shetani ametuteka, hatuna dira, tumepotoka. Sisi ni wana wako, Kuhitaji wakati huu.
Walofiwa
Bwana tatenda mapenzi yake.
Mayatima nanyi,
Vumilieni haya ya muda tu, na wajane pia, Baba Muumba, mchumba wenu, na sisi wa Kristo tuwaombe kwa Baba awatimizie, watimizie. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo.
Yesu omonene agateba randia ogokonyeka abanto bonsi bamanye Yesu isire gocha. Bwanchani boria bwa kale, bwanchani nobuya, bwanchani bwa kale Yesu bweka. Bwanchani boria bwa kale, bwanchani nobuya, bwanchani bwa kale Yesu bweka. Montoyo makagacha samaro bamaya omwago gacho motindi okayeyeya. Wanchani boria bwakale, wanchani nobuya, wanchani bwakale Yesu weka. Wanchani boria bwakale, wanchani nobuya, wanchani bwakale Yesu weka. Oyondera kagacha segetare igoro oboroso barobuyo mwagato yeyeya. Wanchani boria bwakale, wanchani nobuya, wanchani bwakale Yesu weka. Wanchani boria bwakale, wanchani nobuya, wanchani bwakale Yesu weka. Bonyansi bosi naboye, bonyansi bosire, emete yonsi nesire nalitigare. Wanchani boria bwakale, wanchani nobuya, wanchani bwakale Yesu weka. Wanchani boria bwakale, wanchani nobuya, wanchani bwakale Yesu weka.
Wanchani nobuya, wanchani bwakare, Yesu bweka. Wanchani boria bwakare, wanchani nobuya, wanchani bwakare, Yesu bweka. Wanchani boria bwakare, wanchani nobuya, wanchani bwakare, Yesu bweka.
Mtazamaji, nyimbo hapa zinanibariki kwa njia ya kipekee. Kina mama wanasema wanchani wa kare nobuya. Kama mimi sijakosea kwamba ule upendo hapo awali ni mzuri, kama sijakosea. Najaribu ndimi hapa. Vijana wa Magena wanatupeleka katika pumziko, wanakuimbia wimbo wakisema ishara. Swali ni je, ishara za kurudi kwake Yesu Kristo ni zipi? Kwa hivyo usiende mbali, kwa sababu naamini kwamba tumekuwa na wao hapo awali na wamekuwa wakikubariki, na ninawaamini kwamba hawatatuangusha kwa sasa. Kwa hivyo si mimi niondoke, basi niwape nafasi wa kuimbia wimbo Ishara tunapoenda mapumziko. Tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Kwa mti jifunze mfano, tawi lake liwapo laini na kuchanua majani, mtambue mavuno karibu. Na kuchanua majani, mtambue mavuno karibu. Nanyi kadhalika myaonapo mambo haya yatendeka, basi tambueni yu karibu mlangoni. Nanyi kadhalika myaonapo mambo haya yatendeka, basi tambueni yu karibu mlangoni. Ni wakati wa kupepetwa kanisa, kanisa limekwisha pimwa kwenye mizani, hakuna aliyestahili mbele za Bwana. Ni wakati wa kupepetwa kanisa, kanisa limekwisha pimwa kwenye mizani, hakuna aliyestahili. Ni wakati wa kupepetwa kanisa, kanisa limekwisha pimwa kwenye mizani, hakuna aliyestahili mbele za Bwana. Ni wakati wa kupepetwa kanisa, kanisa limekwisha pimwa kwenye mizani, hakuna aliyestahili.
Ishara za kurudi kwa Yesu, msidanganywe, watatokea manabii wa uongo.
Habari za vita, njaa, magonjwa, vifo vitasonga ulimwengu. Kesheni enyi wana wa Mungu, karibu mfalme yuaja. Ni wakati wa kupepetwa kanisa, kanisa limekwisha pimwa kwenye mizani, hakuna aliyestahili mbele za Bwana. Ni wakati wa kupepetwa kanisa, kanisa limekwisha pimwa kwenye mizani, hakuna aliyestahili.
Tuzishike sheria za Mungu.
Ni wakati wa kupepetwa kanisa, kanisa limekwisha pimwa
Sabato ni msingi yetu.
kwenye mizani, hakuna aliyestahili mbele za Bwana. Ni wakati wa kupepetwa kanisa, kanisa Kwenye mizani hakuna aliyestahili.
Ewe Laodikia,
Ni wakati wa kupepetwa kanisa, kanisa limekwisha pimwa kwenye mizani, hakuna aliyestahili mbele za Bwana.
wacha uvuguvugu,
Ni wakati wa kupepetwa kanisa, kanisa limekwisha pimwa kwenye mizani, hakuna aliyestahili.
tuzishike sheria za Mungu,
Ni wakati wa kupepetwa kanisa, kanisa limekwisha pimwa kwenye mizani, hakuna aliyestahili mbele za Bwana.
tuzitunze ibada.
Ni wakati wa kupepetwa kanisa, kanisa limekwisha pimwa kwenye mizani, hakuna aliyestahili.
Umepimwa, umepimwa.
Mtazamaji, baada ya pumziko hilo tunarejelea tena kuweza kukamilisha kipindi hiki. Nimekuambia kwamba nina waimbaji wanakwaya tokea kanisa la Nyanchwa, kanisa mama katika eneo hili, na ni hapa tu ndio kazi na injili ya Waadventista ilipofika. Manake wanasema watangulizi wetu walipofika hapa Kenya walitua katika eneo la Nyanchwa, huku wengine wakiwa katika maeneo ya Gendia, Luo Nyanza. Sasa nina waimbaji kutoka kanisa hilo mama, na pia nina vijana ambao tumekuwa na wao katika kipindi hiki, na napenda uimbaji wao tena sana, kwa sababu nyimbo zao zimetungwa kwa ustadi, tena sio ustadi tu, bali ustadi wa hali ya juu. Wacha nisemezane na wao kidogo tu, kisha baadaye nitaondoka hapa niwape ruhusa waweze kukubariki na nyimbo zao. Walipokuwa wakiimba wimbo wao wa mwisho walisema ni wakati wa kupepetwa. Mtunzi tutasema naye kisha nipate pengine mtunzi mmoja ama kiongozi wa kikundi hiki pia tuweze kusemezana kidogo. Kwa hivyo naomba kwamba mama mmoja aweze kusongea hapa tuweze kusemezana kidogo, kisha tuende tuweze kutizama wimbo wenu mmoja. Hebu jitambulishe sasa.
Naitwa Lilian Moraa.
Mbona hutaki kuniangalia, unaniogopa? Rudi kidogo ndio mama pia tuwe apate nafasi kidogo tuweze kusemezana. Lilian, hebu nieleze kuhusu huo wimbo ambao umeimba, ni wakati wa kupepeta. Wewe ndio mtunzi.
Oh, huu wimbo niliutoa katika kitabu cha Mark 13 and Matthew chapter 24.
Ni nini kilikupa huo msukumo? Unajua mara mingi sio rahisi kupata vijana haswa katika nyanja ya muziki. Unapata kijana mtunzi haswa vijana wa kike, sio kawaida, sijaona sana. Ni nini kilikupa msukumo?
Mara ya kwanza nilikaa katika nyumba yetu, nikafikiria nataka kutunga wimbo. Ndo nikaomba Mungu, nikamwomba tu Mungu nisaidie pia mimi nikuwe mtunzi mzuri.
Haukai mtu wa kuomba.
Naomba sana. Mimi ndio mtu wa kuomba sana.
Wewe ndio mtu wa kuomba. Wanasema Waswahili, mdhaniaye ndiye siye.
Naomba sana.
Hebu niambie, umesikia nyimbo za Nyanchwa wewe tu kabla umpe mama? Ehe, umesikia nyimbo za Nyanchwa na wewe ni mtunzi, unajua nyimbo zenu mtindo wenu ni tofauti kidogo na mtindo wao. Umesikia nyimbo za Nyanchwa, sijui inakuzungumzia kwa njia gani ama inakupa msukumo aina gani ndani yako unapoona mtindo wao? Je, ni wimbo ambao unafaa pia katika nyanja hii ya muziki haswa katika mambo ya Injili?
Kama hii song yenye wameimba Obwanchani, inatuzungumzia sisi, tupendane sisi kwa sisi. Hiyo ndio nilipata.
Unaona mtindo wao unakufurahisha?
Ni mzuri sana. Nimeupenda.
Unajua kina dada wanasema ni wafupi wa maneno. Acha tuzungumze na mama hapa. Mami, hebu tuelezee kuhusu nyimbo zenu, usiende mbali, tulie tu pale, najua unataka kutoroka.
Hebu tuelezee nyimbo zenu mami.
Asanti kwa kunipa nafasi. Hizi nyimbo tulikuwa tunakutana kama kikundi cha Dorcas. Tulikuwa tunajifunza mambo mengi, tukaona wacha tujifunze pamoja na nyimbo. Tukaona hawa watoto wetu hawezi wakajua tulikuwa tunaimba namna gani wakati wa zamani, ama wazazi wetu walikuwa wanaimba, walikuwa na nyimbo gani wakati wa zamani. Tukaona wacha tuimbe hizi nyimbo ili na wao waweze kujua mababu
Babu zao,
walikuwa wanaimba namna gani. Ndio tukaanza kuimba hizi nyimbo. Zaidi sana.
Mnazihitaje hizi nyimbo?
Nyaguta.
Kwa nini Nyaguta?
Walikuwa wanaimba wakati walikuwa Nyaiguta Ebigutu. Ilikuwa inaitwa Ebigutu. Walikuwa wanakaa pamoja, wanaimba hizo nyimbo wakitembea ama wakidansi.
Ebigutu ni minyoo ama ni nini?
Ebigutu ni vibanda tu walikuwa wanajenga.
Ni kama makambi.
Ni wakati wa makambi. Ndio walikuwa wanaimba hizo nyimbo. Tukaona wacha tuimbe hizi na hiki kizazi waweze kujua walikuwa wanaimba namna gani hapo awali.
Sasa kizazi hiki sijui kama nyimbo hizi zimewavutia. Wache niseme na ndugu mmoja, hebu simama kidogo. Simama tu ulipo, nitamvuta huyu kando ili uweze kupata kuonekana kidogo. Umesikia Nyaguta? Wao madhumuni yao ni kwamba ninyi kizazi cha sasa kiweze kufahamu babu zetu, baba zetu, wale watangulizi wetu walitoka wapi. Na wanasema nyimbo walizokuwa wakiimba ndio hizi. Sijui kama inawavutia ama ni mtindo ambao ninyi mnasema, unajua vijana wanasema inabo.
Asante kwa swali nzuri. Ningependa kujibu kwamba hii kanisa ya hapo awali ambayo tumeambiwa kwamba ilikuwa inaitwa Nyaguta, tunajivunia kama sisi kizazi cha hivi sasa ama hivi karibuni, kwa sababu tunasoma mengi jinsi watu walipokuwa wakiimba zamani. Kwa hivyo tunapata ujumbe mzuri kwa sababu kuna mengi ambayo tunayasoma.
Wanawafundisha?
Kuna mengi tunayasoma kutoka kwa nyimbo zenu. Kwa hivyo ni nyimbo nzuri ambazo zimetufanya tumepiga hatua mbele.
Wacha tutizame nyimbo zenu tena kidogo, kisha tutasema baadaye tunapomaliza. Haya, mtazamaji, mnaweza chukua nafasi zenu basi. Mtazamaji, usiende mbali manake naondoka sasa mimi hapa. Tena nitarudi baadaye tunapotamatisha kipindi hiki. Lakini kwa sasa wacha niwape nafasi tena waweze kukubariki na nyimbo zao. Usiende mbali, ni nyimbo za kipekee kutoka kwa waimbaji hawa, kanisa ya Nyanchwa na vijana tokea maeneo ya Magena.
Njooni yatazameni matendo ya Mungu, mwimbieni, piga kelele za shangwe, imbeni, furahi na kushangilia, tukuzeni, tangazeni sifa zake. Nitazinena shuhuda mbele ya falme, nitahubiri kwa mataifa, nitakusifu katika halaiki, niwafunze njia zako. Nitazinena shuhuda mbele ya falme, nitahubiri kwa mataifa, nitakusifu katika halaiki, niwafunze njia zako. Nakuinulia nafsi yangu Bwana, nimetenda maovu Muumba wangu. Tazama niliumbwa katika uovu, yafute makosa yangu, amri na mapito yako. Nakuinulia nafsi yangu Bwana, nimetenda maovu Muumba wangu. Tazama niliumbwa katika uovu, yafute makosa yangu, amri na mapito yako. Nitazinena shuhuda mbele ya falme, nitahubiri kwa mataifa, nitakusifu katika halaiki, niwafunze njia zako. Nitazinena shuhuda mbele ya falme, nitahubiri kwa mataifa, nitakusifu katika halaiki, niwafunze njia zako. Umenichunguza, umenijua, uliniumba tumboni mwa mama, wajua kulala kuamka kwangu, wafahamu wazo langu, ningependa niwe thabiti. Umenichunguza, umenijua, uliniumba tumboni mwa mama, wajua kulala kuamka kwangu, wafahamu wazo langu, ningependa niwe thabiti. Nitazinena shuhuda mbele ya falme, nitahubiri kwa mataifa, nitakusifu katika halaiki, niwafunze njia zako. Nitazinena shuhuda mbele ya falme, nitahubiri kwa mataifa, nitakusifu katika halaiki, niwafunze njia zako. Njooni yatazameni matendo ya Mungu, mwimbieni, piga kelele za shangwe, imbeni, furahi na kushangilia, tukuzeni, tangazeni sifa zake. Njooni yatazameni matendo ya Mungu, mwimbieni, piga kelele za shangwe, imbeni, furahi na kushangilia, tukuzeni, tangazeni sifa zake. Njooni yatazameni matendo ya Mungu, mwimbieni, piga kelele za shangwe, imbeni, furahi na kushangilia, tukuzeni, tangazeni sifa zake.
Abayahudi bakamuchanda Yesu, bakamuchanda sobosyo bwa Pilato.
Marwaira mange akona gotochanda, marwaira mange saitani agotorigia, agotorigia obotuko n'omogaso, Monene Yesu iwotokonye. Marwaira mange akona gotochanda, marwaira mange saitani agotorigia, agotorigia obotuko n'omogaso, Monene Yesu iwotokonye. Nyasaye konya chikanisa chonsi, barwani bonsi abagaka n'abang'ina, amariga boniga kona gwiteka, Monene Yesu iwotokonye. Nyasaye konya chikanisa chonsi, barwani bonsi abagaka n'abang'ina, amariga boniga kona gwiteka, Monene Yesu iwotokonye. Kero mogeni achire nyumba mwao, amaraika nigare nokobua, awe ochora ekora mwanya banto, etomochaya ayomorosie. Kero mogeni achire nyumba mwao, amaraika nigare nokobua, awe ochora ekora mwanya banto, etomochaya ayomorosie.
Cheka na kulilia na kusihi unijibu. Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umbali na kuugua kwangu Baba? Wote wanaoniona hunicheka na kulilia na kusihi unijibu. Najua mtetezi wangu yu hai, kamwe sitakata tamaa. Aijua njia niendayo, ataniongoza milele. Akisha nijaribu, tatoka dhahabu. Baada ya dhiki nitamwona Muumba wangu. Najua mtetezi wangu yu hai, kamwe sitakata tamaa. Aijua njia niendayo, ataniongoza milele. Akisha nijaribu, tatoka dhahabu. Baada ya dhiki nitamwona Muumba wangu.
Mashtaka yangu yana uchungu mwingi, laiti ningefika kwa Muumba wangu, hakika ningenena na Mwenyezi Mungu, ningeliweka dua langu mbele yake. Mashtaka yangu yana uchungu mwingi, laiti ningefika kwa Muumba wangu, hakika ningenena na Mwenyezi Mungu, ningeliweka dua langu mbele yake.
Najua mtetezi wangu yu hai, kamwe sitakata tamaa. Aijua njia niendayo, ataniongoza milele. Akisha nijaribu, tatoka dhahabu. Baada ya dhiki nitamwona Muumba wangu. Najua mtetezi wangu yu hai, kamwe sitakata tamaa. Aijua njia niendayo, ataniongoza milele. Akisha nijaribu, tatoka dhahabu. Baada ya dhiki nitamwona Muumba wangu.
Hema za wapokonyi zafanikiwa Baba, wasinao unawiri Bwana. Mipango ya wenye dhambi nayo hunawiri, basi tumaini langu liko wapi? Hema za wapokonyi zafanikiwa Baba, wasinao unawiri Bwana. Mipango ya wenye dhambi nayo hunawiri, basi tumaini langu liko wapi?
Najua mtetezi wangu yu hai, kamwe sitakata tamaa. Aijua njia niendayo, ataniongoza milele. Akisha nijaribu, tatoka dhahabu. Baada ya dhiki nitamwona Muumba wangu. Najua Njia niendayo, ataniongoza milele. Akisha nijaribu, tatoka dhahabu. Baada ya dhiki nitamwona Muumba wangu. Najua mtetezi wangu yu hai, kamwe sitakata tamaa. Aijua njia niendayo, ataniongoza milele. Akisha nijaribu, tatoka dhahabu. Baada ya dhiki nitamwona Muumba wangu. Neema na iwe kwenu, amani itokayo kwa Mungu Baba wetu. Twamshukuru Mungu wetu kwa ajili yenu na neema za Kristo aliye tangu mwanzo kwa ajili ya pendo kajitoa kama mwanadamu, alinyenyekea kawa mtiifu hadi mauti ya msalaba, mwisho wake kawa mshindi wa dhambi. Msipende ya dunia hii, tamaa ya mwili, macho, kiburi, maana hivi vitu havitokani na Baba yenu. Kwa hivyo napiga goti kwa Baba awajaze neema, Kristo akae ndani yenu, mtakuwa washindi wa dhambi. Msipende ya dunia hii, tamaa ya mwili, macho, kiburi, maana hivi vitu havitokani na Baba yenu. Kwa hivyo napiga goti kwa Baba awajaze neema, Kristo akae ndani yenu, mtakuwa washindi wa dhambi. Tazama ni pendo gani alitupa kwamba tuitwe wana wa Mungu. Sionei haya Injili iletayo wokovu kwa kila amwaminie, kwanza kwa Wakristo nao wa mataifa pia. Tazama ni pendo gani alitupa kwamba tuitwe wana wa Mungu. Sionei haya Injili iletayo wokovu kwa kila amwaminie, kwanza kwa Wakristo nao wa mataifa pia. Msipende ya dunia hii, tamaa ya mwili, macho, kiburi, maana hivi vitu havitokani na Baba yenu. Kwa hivyo napiga goti kwa Baba awajaze neema, Kristo akae ndani yenu, mtakuwa washindi wa dhambi. Msipende ya dunia hii, tamaa ya mwili, macho, kiburi, maana hivi vitu havitokani na Baba yenu. Kwa hivyo napiga goti kwa Baba awajaze neema, Kristo akae ndani yenu, mtakuwa washindi wa dhambi. Msipende ya dunia hii, tamaa ya mwili, macho, kiburi, maana hivi vitu havitokani na Baba yenu. Kwa hivyo napiga goti kwa Baba awajaze neema, Kristo akae ndani yenu, mtakuwa washindi wa dhambi.
Mtazamaji, muda wetu umeturuhusu kufanya haya tu kwa leo, lakini kipindi cha Sifa hakijatamatika, manake wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo tutakuwa tunakujia hewani. Kwa hivyo usikose kutizama stesheni hii ya Hope Channel Kenya, mwangaza kwa jamii. Bila kupoteza wakati, manake nataka tuweze kufunga na waimbaji hawa wote kwa jumla. Tutajumuika kwa wimbo mmoja, wimbo ambao kwa njia ya kipekee mwelekezi wangu ameniambia ni utume kwa mwenzetu Zachary Okemwa ambaye tuko naye pamoja hapa. Anafurahia tu kutoka nje, akiweza atapata mwaliko pia ataungana nasi hapa ikiwa atapenda wimbo huu. Lakini kabla sijaondoka, wacha niwashukuru wale wote ambao walifanikiwa kufika hapa siku hii ya leo. Nyanchwa Dorcas, wenyeji wetu siku hii ya leo, walirauka asubuhi na mapema ili kuwahi kipindi hiki. Kwa hivyo wale wote ambao tuko hapa tutawashukuru Nyanchwa Dorcas kwa kuja hapa kwa njia ya kipekee. Hebu tuwashukuru Nyanchwa Dorcas. Naomba watasimama ili tuweze kutofautisha Dorcas na vijana. Vijana watajiunga na wao pia. Vijana wa Magena wao, unajua wakati wote ule wanaungana pamoja nasi. Tukiwapa mwaliko Nairobi, wanafunga safari. Najua hivi karibuni bado tutawaalika ili waweze kuja kutubariki, na sina wasiwasi, manake najua hata nikiwaalika Nairobi popote pale watafika. Basi pia kwa njia ya kipekee tunawashukuru vijana wa Magena kwa kuja. Makina mama, tujiunge pamoja tuwashukuru vijana wa Magena. Asante pia, watasimama ili tuweze kuwaona. Na sisi sote, kwa sababu tuko hapa pamoja na mtazamaji wetu ameweza kujiunga pamoja nasi, pia naomba tuweze kumshukuru mtazamaji kwa kuweza kujiunga pamoja nasi siku hii ya leo. Asanti sana, tukutane wiki ijayo, mwelekezi wetu kaka Moses Odhiambo anapotupa wimbo wetu wa mwisho. Sijui kama Zachary Okemwa atapata nguvu ya kuweza kuingia. Janet Mayora yuko hapa pia pamoja nasi, ndugu zetu kutokea maeneo ya Kisii pia, ikiwa wana uwezo watajiunga nasi tunapofanya wimbo huu, wimbo wa mwisho. Haya basi, wote tunamwaga mtazamaji, kutana pamoja nasi wiki ijayo, na tunaondoka na wimbo huu.
Yesu Omonene agateba, randia ogokonyeka, abanto bonsi bamanye Yeso oisire gocha. Bwanchani boria bwa kare, bwanchani nobuya, bwanchani bwa kare, Yeso bweka. Bwanchani boria bwa kare, bwanchani nobuya, bwanchani bwa kare, Yeso bweka. Monto oyomo akagacha ase amaroba amaya, omwaga ogacha omotindi okayeyeria. Bwanchani boria bwa kare, bwanchani nobuya, bwanchani bwa kare, Yeso bweka. Bwanchani boria bwa kare, bwanchani nobuya, bwanchani bwa kare, Yeso bweka. Oyonde akagacha ase egetare igoro, oboroso bware obuya omwaga toyeyeria. Bwanchani boria bwa kare, bwanchani nobuya, bwanchani bwa kare, Yeso bweka. Bwanchani Bwanchani nobuya, bwanchani bwa kale Yesu bweka. Bwanchani boria bwa kale, bwanchani nobuya, bwanchani bwa kale Yesu bweka. Toagata soboroso uyanere Yesu nelindo yense nebe mengete gotobu.